Hawa wanaogopa aibu si upande wa pili?
Awe.
Upande wa pili ndio wanaogopa aibu, lakini sisi timu yetu wote tunaenda kuhakikisha Zanzibar. Ndio maana wote tupo Zanzibar na tunaenda saizi Zanzibar.
Piga kigelegele kimoja.
Oyo! Simba tunaenda kubeba kombe. Ndio sisi tunaenda kubeba kombe.
Kama haikuhusu baki nyumbani, hatukutani na mtu. Kama haikuhusu baki nyumbani. Tunataka Zanzibar iwe rangi nyekundu tu, rangi zingine hatuzitaki.
Watakuja na njano njano zao?
Watajua awe njano, kijani, tunachosema rangi za Simba ndizo tunazozitaka uwanjani kwa pale Amani. Tunasema sisi kama wana Mafinga tuna imani na timu yetu. Tunaenda kuchukua kombe. Magufuli alishatuambia tuwe watu wa kwanza, timu ya kwanza kuleta kombe, na ndio tunalileta. Na tumesema tukimaliza hili jambo letu, wale wanaosema hatuchezi hatuchezi, tutawauliza mnacheza mchezi.
Tunachukua kombe, tunarudi Dar es Salaam tena kwa mara nyingine, tukija na kombe tumeshika mkononi.
Mbona kama kuna watu wanacheka cheka huko?
Hao wanacheka cheka washazoea wao kucheka, kwa sababu wao walituambia sisi mwaka robo, wao makundi wanaishia makundi. Sasa anayefika robo na anaishia makundi, yupi aliye juu? Wao Yanga tabaki kuwa timu kongwe, sisi Simba tunabaki timu kubwa.
Kwa habari iwafikie.
Habari ziwafikie kwamba wao waendelee kubaki hapo walipo, na sisi mwakani tunaleta kombe hii ya fainali, tunaleta la kilabu bingwa.
Namwombea Simba apigwe. Ujasiri umetoka kwa vile mimi ni mwananchi ambaye najiamini kuja kumshuhudia mpinzani anapopigwa.
Kwenye safari ya Mamba au msafara wa Mamba na Kenge lazima wawemo, si ndio? Yupo mwananchi. Mambo vipi?
Fresh.
Naona mapema sana umefika.
Kama kawaida.
Ujasiri umetoka wapi?
Ujasiri umetoka kwa vile mimi ni mwananchi ambaye najiamini kuja kumshuhudia mpinzani anapopigwa.
Wewe hutaki swala la kitaifa hili?
Mimi sitaki swala la kitaifa, mimi niko kizaidi. Ningekuwa ni swala la kitaifa nishinde kwa jezi yangu ya mwananchi.
Maana yake wewe chochote kinachotokea furaha kwako.
Ehe, furaha kwangu.
Kwa baada ya dakika 90 wewe unategemea nini?
Baada ya dakika 90, maana matokeo ni matokeo matatu. Unaweza kushinda, kushindwa, draw. Kwa hiyo hapo mimi na asilimia 50 ambazo zinaweza kunifanya yule mpinzani wetu yule Berkane aweze kudefense. Ina maana yeye bado yuko na ushindi, maana yake anakuja huku atacheza kwa mchezo wake kwa kujibala.
Hapa kifupi, sisi tumebeba mbuzi, wamejaa kwenye ile gari ambao watani zetu wanalikimbiaga ile, wanasema kuna mbuzi. Tumekuja na mbuzi na wale watu wetu wafupi na punda yule ambaye endapo atakapotokea uwanjani ule mlio wake wa punda unaujua ule na ng'ombe wawili sasa
Mpaka punda mnataka kumuua Mwarabu nyie.
Yani tunataka tumpoteze kaka, anapotea. Yani ifikapo saa 10:30 mtafute tuongee.
Tukishachukua kombe tunapiga hii nyimbo. Hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani. Papata. Oh, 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 la, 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 lo, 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 lo.
Asante.
Msafara mamba na kenge wamo. Kwa hiyo hao wengine waliovaa mijezi ya manyoka nyoka, sisi leo tunao.
Mnawazibaje midomo sasa?
Leo tunawaziba. Wamekuja kuangalia ubora, wamekuja kuangalia ukubwa wa mnyama, wamekuja kuliangalia dude moja kubwa linaitwa Simba Sports Club.
Wewe hapana matata leo.
Yaani leo tunakwambia iwe jua iwe mvua, hii tunabeba. Yaani bado kama picha la Kihindi ndio linaanza. Unauliza vibe bado? Vibe hili bado.
Tumeona mashabiki mmeuteka mji wa Zanzibar, tunaona rangi nyekundu, lakini kuna rangi rangi zinafoka foka mzee wangu.
Huwa msafara wa mamba na kenge hawakosi. Ukiona Simba na winda ujue fisi yupo.
Barcelona washaika ofa mezani, wanamtaka Mpanzu. Mpanzu ana historia Afrika. Hivi jiulize swali, Genk wanamtaka.
Genk sio kama alifeli, bali alisemaje? Nikicheza Ubelgiji nitaishia hapa hapa, ngoja kacheze Simba ili niende mbali. Unajua Tanzania ni nchi ambayo inafuatiliwa sana. Sevilla alikuja kucheza ligi gani ya Tanzania? Akacheza na Simba Sports Club. Hakuna timu pekee iliyoweka historia Tanzania kama Simba. Simba imeweka historia, Arsene Wenger akiwa uwanjani. Kweli si kweli? Anakuja yule mwenye kipara, rais wa FIFA alikuwa uwanjani. Wewe nitajie Yanga, rais wa FIFA aliingia kwenye mechi gani ya Yanga? Hakuna. Maanake Simba ni timu ya kihistoria.
Hao wanatoka huko wanaongeaongea Mpanzu Mpanzu analukaluka, ataweza kuwavusha kweli huyu?
Nisikilize vizuri. Wao wanaongea wanaumia. Unajua siku zote mchezaji wa Simba Yanga anapata namba. Mchezaji yoyote ambaye asopata namba Simba pale anapata namba.
Haya ametoka wapi haya?
Nisikilize vizuri. Yule mtoto beki wao yule alomtoa kwetu namba anapata apate sasa hivi. Israel Mwenda apati namba? Anapata.
Ala, nimekuja kutizama mpira, lakini mimi nipo upande wa Arabu sababu hawa watani wangu wa jadi.
Manake we Mwarabu.
Mimi Mwarabu nipo Zanzibar, ndio.
Arabu ashafika Zanzibar. Wape neno moja tu la Kiarabu tumalize.
Leo nawaambia watoboi watani zangu. Waona?
Wewe unawaambia nini hao?
Mpira dakika 90. Sasa tunasubiri jioni.
Wewe uko upande gani? Mbona kama ueleweki?
Yanga damu.
Unawaambia ukweli? Wa Yanga nyie mmeupara mmekuja hapa. Mmeupara vizuri mmekuja hapa kucheka.
Mbona na mie nimo ndani naingia.
Mmekuja kucheka ni?
Ala, nimekuja kutizama mpira, lakini mie nipo upande wa Arabu sababu hawa watani wangu wa jadi.
Manake we Mwarabu.
Mimi Mwarabu.
Arabu ashafika Zanzibar.
Nipo Zanzibar, ndio.
Wape neno moja tu la Kiarabu tumalize.
Leo nawaambia watoboi watani zangu.
Kutokana na kiwanja chenyewe kama kibakuli, sio kalai. Uwanja huyo Amani ni kama kibakuli, sio kalai. Kwa tunaambia vibe wana Simba hatupoi. Ndio maana kuna vibe toka sui limenoga limedamshi kwamba tunaenda kuchukua ndoo. Hatuna kingine.
Asante sana.
Hatuna cha kupoteza. Simba Sports tunaenda kuchukua ndoo Unguja, tunavuka na bahari, tunakuja kuzima mji wa Dar es Salaam.
Asante.
Kesho kazi hakuna wiki mzima.
Asante sana.
Kazi hamna kazi wiki hii.